Uteuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambao umeufanya leo tarehe 25 Januari 2023 kwa upande wa wakuu wa wilaya umempa nafasi Jafari Haniu ambaye yeye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rungwe. Jafari Haniu ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rungwe akienda kuchukua nafasi ya Dr. Vincent Nano Ani ambaye yeye amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Jafari Haniu aliyewahi kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu alipoteuliwa wakati huo kuchukua nafasi ya Gerson Msigwa ambaye naye wakati huo aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali, lakini baadaye Zuhura Yunus alikuja akachukua nafasi ya Jafari Haniu ambaye ndiye sasa Zuhura Yunus ndiye ambaye mpaka sasa ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Jafari Haniu kabla ya kwenda Ikulu alikuwa mkurugenzi wa Channel 10, chombo cha habari hiki, vyombo vya habari hivyo Channel 10, Magic FM, lakini pia kabla ya hapo alikuwa mtangazaji na mwanahabari wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Huo ndio uteuzi wa Jafari Haniu ambao umefanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya leo. Nafasi mbalimbali za watu mbalimbali na wadau mbalimbali katika sekta ya habari ambao wanaendelea kupata nafasi na kuaminiwa. Jafari Haniu na Grace Kingalame pia nao ndio ambao wameaminiwa kwa upande wa wanahabari. Grace Kingalame ambaye pia naye ni mtangazaji wa shirika la habari Tanzania TBC, naye pia ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, ambapo yeye Grace Kingalame ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale. Ndio uteuzi ambao umefanywa kwa upande wa Rais Samia katika eneo la wakuu wa wilaya, ambapo pia mbali na kuwafanya uteuzi wa wakuu wa wilaya wapya, lakini pia amewahamisha wakuu wa wilaya vituo vya kazi na pia amewabakisha wakuu wa wilaya kwenye vituo vyao vya kazi. Taarifa hii imeandaliwa na Omar Hassani. Mimi ni Emmanuel Chazi na hii ni Uhondo TV.